Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa na sakata la Nelly pamoja na Mange Kimambi. Niko hapa na sakata la Nelly Kamwelu pamoja na Mange Kimambi ambako comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange kuwa amemjibu Nelly Kamwelu baada ya Nelly Kamwelu kuwa amesema kwamba kuna video ambazo Mange Kimambi alianza kuziposti za Nelly, alafu Mange akasema kwamba Nelly kachafua hali ya hewa. Naona bwana Nelly Kamwelu kachafua hali ya hewa. Sasa Nelly akaja akasema kwamba yani, it's so sad that nowadays you can't go somewhere and just simply be yourself and enjoy yourself. Nyie mliochukua video najua kuwa ni mafans na niliwaona nyuma, ila sijategemea mtakuwa washamba sana kiasi hicho mpaka kuchukua video na kupeleka kwa yule dada mbea mwenzenu. Kumbe ndio maana mezani mlikuwa hamna hata chakula wala vinywaji, mlikuwa mmekuja kutafuta hela na mmempata at least ya bajaji ya kupandia bajaji na kulipia kodi. Mngekuwa mnataka video au picha mngesema, na sio kama wizi kuchukua video na kuuza. Yani njaa siku moja itawaua. Yani kama wajinga vile. Sijategemea sehemu kama ile itakuwa na watu wa mabwega na machawa jamani. So disappointing. You are all primitive sana. Mafans mnakuwa sometimes so low and cheap. Mange Kimambi akaja akamjibu Nelly kwa kumwambia kwamba nilijua tu lazima achambe. Huyu hajawahi kupostiwa kwa app akakaa kimya, lazima achambe. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba bwana alijua kabisa lazima Nelly Kamwelu achambe kwa sababu Nelly Kamwelu hawezi kupostiwa kwenye hapo alafu akakaa kimya. Hapa kwenye comment section kila mmoja ameongea lake. Yakaja akasema humu kuna watu mnaongea lakini Nelly Kamwelu kawazidi maisha mbali sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama sisi ndo tulikuwa nyuma ya Nelly Kamwelu ile siku. Sema sisi meza yetu ilikuwa na vinywaji bwana. Itakuwa ni vile vidada vyembamba vilikuwa pembeni yetu. By the way Nelly Kamwelu hapa akaja akacheka. Yuko huko kwa Mange Kimambi pia Nelly Kamwelu. Yakaja akasema kwamba kuchamba kizungu hata vinogi. Yakaja akasema kwamba acha makasiriko bwana. Sasa kwamba unafahamu kama unaweza anza biashara hata ukiwa na 20,000 na ukatoboa kimaisha. Okay. Sasa kwamba kwa maelezo yake tu basi ni kweli. Yakaja akasema kwamba Nelly Kamwelu leave them alone. They going kwamba they doing okay, they doing nonsense. Sasa kwamba dada Mange mwambie Nelly anatembea na roho yangu. Yakaja akasema kwamba kwani kafanyaje, hebu mnijuze na mie jamani. Kwa sababu kwamba mwenye video niione please. Kwa sababu kwamba kumbe ana fancy pia na yeye. Yakaja akasema kwamba makubwa mbona mbea umepata kwamba mbona umbea umenipita nyie. Sasa kwamba hii imeenda kwa sababu kwamba Nelly bwana. Yakaja akasema kwamba ila kuchamba kizungu kwamba ila kachamba kizungu kwa kutumia Kiswahili. Yakaja akasema kwamba kwa kweli maneno alikuwa anayageuza tu. Yakaja akasema kwamba kafanya makusudi alafu aje alalamike hapa. Amechafua umechafua hali ya hewa Nelly, kubali kwa moyo mkunjufu. Nelly akaja akasema sijawahi maishani mwangu kufanya kitu chochote kusudi baby, jua tu hilo basi. Yakaja akasema nisamee but what you did Kitanzania Tanzania siye wa shamba tungeshangaa. The problem is wewe ni star, that's why unarekodiwa na kupenda Nelly. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna mbea kuliko wewe nilikuwa na kwamba kuna mbea kuliko wewe nilikuwa nakupenda sana. Kwamba kuna mbea kuliko wewe nilikuwa nakupenda sana, ila sipendi unavyodhalilisha wanawake wenzako. Ngoja na wewe litakukuta jambo kwa binti yako na yeye pia atakuja kufanyiwa hivyo. Kwa sababu kwamba kuna familia unakuta baba anafuga rasta kichwani, mke anafuga rasta kichwani, watoto pia nao wamesuka rasta kichwani. Unakuta ni familia moja yenye upendo. Ukija upande wa pili au unakuta kuna familia walibahatika kuzaa mtoto mmoja na wa kike au wa kiume, ila wazazi wameachana, kisha kila mmoja kaenda kuanza maisha yake. Unasikia baba sasa hivi ni shoga, lakini pia baba sasa hivi ni shoga, lakini pia mama pia ni lesbian. Hivyo huyo mtoto atarisi nini kutoka kwa wazazi wake jamani? Hata umfiche vipi tabia, kwamba hata umfiche vipi tabia yako, jua tu laana itamkuta. Huenda aje kuwa mtoto mwenye kumtii Mungu, ili kwamba huenda aje kuwa mtoto wa kumtii Mungu ili hizo laana za kifamilia zisimkute, la sivyo ni shida. Kuna vitu mababu zetu na wazee wetu walitufunza, leo hii ni shida kwenye kizazi chetu. Okay, hapa alikuwa ameisha kwamba lakini kuna vitu mababu zetu na wazazi wetu walizifanza. Mimi nafikiri walitufunza au ndo walivifanya. Leo hii ni shida kwenye maisha yetu. Na huyu ana maana gani huyo? Yakaza kwamba du, Mange Kimambi mbona umeposti posti usiku tumelala. Mange Kimambi mbona una posti usiku tumelala? Manake Mange Kimambi posti aliposti nyakati za usiku. Kwa hiyo hapa anasema Mange Kimambi unaposti usiku tumelala bwana. Unaposti usiku tumelala. Lakini Nelly Kamweru ndio hivyo. Anasema waliochukua video wote anawajua, lakini yani aliwaona, sio kwamba anawajua, aliwaona. Aliwaona na anasema kwamba sawa, lakini mlichokifanya sio kizuri. Mlichokifanya sio kizuri. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.